Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Kenyatta Stadium, kaunti ya Machakos, ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Unapoingia hapa basi unajua kuwa hauna budi bali kwenda kupambana na kumenyana kwa dakika zote 90, lakini kwanza zinazokabili ni 45. Ameyari kucheza na mfumo wa 4-4-2. Boniface Munyasa analindwa na Kevin Okumu Chumzi, Francis Omundi na Maurice Owino, lakini Mansur Okwaro pembeni. Eneo la kati Mathias Sogoli. Ni siku ya kazi kazi. Gor Mahia Sinisa Mihic kikosi cha 4-3-3, lakini pakubwa itakuwa na kivunja na kuwa tatu mabeki. Gad Matthew atasaidiwa na Kennedy Onyango, Sylvester Owino, Joshua Onyango na Enoch Morrison. Popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Kenyatta Stadium, karibu sana Machakos County, lakini karibu sana katika taifa la Kenya, ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani mwana benki KCB anamwalika bingwa mtetezi, bingwa mara 21 ligi kuu taifa la Kenya, Gor Mahia Kogalo. Hii ni sauti ya beki ya Sebirika Ali Salim, nitakuwa nipo naye James Kinyanjui. Napigwa pass kutafutwa kwake Derrick, ameipata Derrick na ileta cross ndani, Francis! Oh! Free header ile ameipaisha Francis Kahiru Mwihaki, chance ya wazi kabisa, amekosa kupatia mwelekeo unaofaa. Austin anaipiga nafasi ile ya Makao! Boniface Munyasa alitolewa timing na aliyekimbia mbele yake, anasema iwe jioni iwe asubuhi watafunga tu. Austin Odhiambo, Rolls Royce na asomee wenzake, boli inapitaje hapo? Francis Kahiru, Austin Odhiambo alileta ndani moja kwa moja mpaka kwenye nyavu kule, limimina ndani uzuri, Joshua akamtoa timing tu, kilimali nashuka kwenye nyavu. Austin Odhiambo, Rolls Royce, na kadi ya kwanza njano imetoka kwake Francis Oduor, ambaye sio mara kwanza amepewa onyo mara kadha wa kadha, lakini hii ameyari kumpa kadi Brook Philip Pilato wakati kwa anakwenda kupiga pass, lakini akapiga tackle from behind ile. Kipindi cha kwanza kitatamatikia hapo, scoreboard ikiwa tofauti ya goli moja, na huyu ndio aliyewatanguliza Kogalo Gor Mahia kwa kupitia mpira mfu, na watakwenda mapumzikoni wakiwa na uongozi. Lazima uangalifu kwa safu ya ulinzi ya Kogalo iwe tisti zaidi, wakiwa wamecheza muundo wa mabeki watatu. Karibu sana kwa kipindi cha pili hichi, Gor Mahia na uongozi wa goli moja, KCB hawana kitu, lakini aliyoko nyumbani siku ya leo ni KCB. Uzi wa kijani na bukta nyeusi kwa faida ya Gor Mahia, lakini samawati iliyo nyepesi na kijani kwenye kifua faida ya wanabenki KCB. Hafifu mno. Oh, amelala Kapeni, nafasi leo. Oh, Nyasa ameikata na mkono mmoja. Samuel Onyango. Defense ya KCB iko baridi mno. Samuel Onyango, lakini Munyasa alikuwa makini kwa mara hii, alikuwa ameenda, lakini mkono wake wa kulia ukaukataa mpira ule kutoingia kwenye nyavu zile, lakini imezaa kona, bado hajasalimika. Brook Philip amekwenda kuingia, kadi nyekundu imetoka kwake Sinisa Mihic. Meambwa nimekuonya sio mara ya kwanza, naambwa sasa nenda upande wa pili huko. Bado anazua Sinisa Mihic, lakini kadi ya njano tayari imetoka. Sinisa Mihic amekaa na mashabiki. He's a fan now. Kinyanjui ametulia tuli, hata hajashtuka licha ya kuwa amezongwa zongwa na wachezaji wa Kogalo, lakini kadi ya njano ipo kwenye mikono yake Brook Philip. Naambiwa sogea kando. Kadi ya njano imetoka kwake James Kinyanjui.
Kinyanjui anaondoka na mali bado. Naileta ndani kwake Francis Kahiru. Anaika, oh! Shei. Hey. Kwa amemkanyagia Francis Kahiru, letwa ndani ya Kinyanjui. Akamwekea apige. Oh. Chei. Amemgeresha wa kwanza, naletwa ndani huku. Kevin Okumuchumzi anaichanja ndani, nafasi leo amekataa Gad Matthew. Good save. Dennis Koyo Maruti ameondoka katikati yao. Otanga amekataa. Francis Kahiru kwa mara nyingine. Francis Kahiru lakini alikuwa na reaction bora zaidi Gad Matthew na kukata mpira ule, au labda alimpigia kule kule alipo. Dennis Koyo Maruti. Kinyanjui James anaipiga mwenyewe James. Oh! Alimuona alipokuwa amesimama Gad Matthew. Amesema iko sawa, unatumia tu akili. Alileta ndani uzuri. Oh, imekula nguzo. Ilikula nguzo akamcheza Gad Matthew. Alikuwa amemwona aliposimama, akajua ameacha pengo kubwa kwake kulia. Kadi ya njano imetoka kwake Maurice Owino Juang Father. Anakwenda kucheza kwa kichwa, akamcheza kichwa kisha akatupa na mkono. Kadi ya njano imetoka kwake nguvu mpya Danson Kiprono. Na Kogalo Gor Mahia, ilikuwa ni swala la muda tu kabla ya wao kuweza kuchukua alama zao tatu baada ya mechi ya jana kuweza kuahirishwa. Walisema ni hukumu tu imeahirishwa, lakini kifungo kipo pale pale. Atajivunia Sini Samii kuwa hajapoteza tangia kuweza kupewa usukani na kwenda kuwashukuru wachezaji wake ambao wamempa tatu za maana siku ya leo. Imetamatika kutoka Kenyatta Stadium, Machakos County. Gor Mahia 1, KCB 0. Umekuwa nami Beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.